Mheshimiwa Marika ameyasema hayo Bogoa Mkanyageni kwenye mkutano wa maadhimisho ya siku ya msaada wa kisheria wakati akijibu masuala yaliyoulizwa na wananchi wa shehia Mkanyageni dhidi ya matendo ya udhalilishaji wa kijinsia unavyoendelea katika jamii.
Kuoneana haya au kuoneana tabu kwa vile mtu ni ndugu yake, kaka yake au wanajuana. Kwa hiyo mara nyingi kesi zinakuwa zinafutwa mahakamani kwa sababu mashahidi wanakuwa hawafiki mahakamani, au hata kama wanakuwa wanafika ni wachache, na ushahidi pengine unakuwa hauwezi kuwa na uzito wa kumtia mtu hatiani kwa kosa kama hilo.
Tunapata shida kwa jamii kwamba jamii wakati mwingine haitupi mashirikiano. Sisi ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka tumeshaamua kesi tunaenda nayo, mtu ameshakamatwa kwa kosa la kubaka, mtu ameshakamatwa kwa kosa la kulawiti. Jamii hawako tayari wakati mwingine kuja kutoa ushahidi.
Wakitoa ufafanuzi wa masuala yaliyoulizwa na wananchi hao, wanaharakati hao wa sheria wameiomba jamii kutochoka kufuatilia haki zao ili uhakikishe wana ushahidi wa kutosha.
Mimi nikimlawiti mtoto wa nani, kesho kutwa tunamaliza, natoa pesa, hakuna liwalo. Kwa hiyo hayo mambo yatazidi kuendelea. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba kama haya mambo yapo lakini tunayaficha, basi sasa huu muda wa kuyaficha yaishie, ufike mwisho. Tujaribu kuyaripotia pale ambapo yanapotokea kwa kuanzia kituo cha polisi na hatua nyinginezo.
Kwa upande wa wananchi hao wamelalamikia tatizo la utumiaji wa madawa ya kulevya unaosababisha vitendo viovu katika jamii sambamba na usumbufu wa upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto. Raya Ahmada, ZBC.